Nipo na dada Hawa, mimi namwita kipenzi cha watu, hondo hondo, mlezi wa wana, Mama Samfudi. Nyie dada Hawa anajua kupika biliani, nyie msiombe. Juzi nimeenda kwake nimekula biliani. Dada, ile biliani ilikuwa shilingi ngapi ile?
We free kwako.
Mi flavor. Lakini bigi.
Lazima nimchajishe kwa mambo anayofanya. Lazima nimchajishe.
Aya, wenyewe wanakuambia mwenye pupa hali tamu. Mwenye pupa kila siku hali tamu. Na siku zote ukila wa mwisho lazima ule ukoko.
Kweli kabisa.
Na unaambiwa yule mshinda sana jikoni utakuja ukula wewe. Mwisho wa siku chakula hakina ladha.
Na wala hashibi yule.
Na wala ushibi.
Kabisa. Maana wanapakua wanasema nitabakiza, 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 hatimaye sufuria nyeupe.
Umo. Na unaambiwaje? Kinyozi anyoi kiduku.
Kwa sababu mwenyewe hawezi.
Kwa sababu yeye mwenyewe hawezi. Na mwenye ndevu kila siku hana mradi wa kuku. Au dawa wewe dawa ushakuonaga mwenye ndevu anafuga kuku?
Sijaona.
Lakini asiyekuwa na ndevu.
Wanafuga.
Na unaambiaje mwanaume mwenye uchebe anaongoza kwa wivu?
Sio kweli. Unaweza usiwe na uchebe na ukaona wivu. Mbona mimi wangu hana uchebe, lakini ana wivu sana.
Ana wivu.
Wewe hujui?
Unaambiwaje siku zote mwenye kipara sio mwenye akili timamu, wengine wananyoa tu kama fasheni.
Wewe unamtafuta mtu maneno, mimi sitaki.
Dada Hawa.
Nasema mimi sitaki.
Haya basi ngoja tumalize. Wapenzi wa Popo Mtaani, unaambiwa sio kila mwenye kitambi meneja. Wengine tu bahati mbaya vimekuja.
Shibe zikizidi sana.
Leo sasa baada ya nyinyi kutusikiliza, leo sasa ndo tunakuja leo. Leo unajua leo tunazungumzia nini leo? Leo tunataka tuwazungumzie wale wakina dada wale wenye matatu mwili mzima. Na wewe si somo? Nataka tuwazungumzie wale wakina dada wenye mitatu mwili mzima. Wanafaa kufanyiwa kitchen party na wanafaa kuwa waume za watu. Wake za yameanza yale yale. Kuna mtu nilimwambia leo, jamani kweni makini. Aya da. Wale wenye tatu mwili mzima wanafaa kufanyiwa kitchen party au wanafaa kuwa wake za watu? Mimi ili swala sitaki kuliongelea. Mimi tu nataka nipige vipasipasi vyangu vya mwisho vile kama pakone zozoa vile ukija unamaliza. Mwenyewe sasa anayesema madai dada yenu hapa. Somo la masomo, Mama Samfudi, Baby Face Maza. Kwani wewe kijumbe?
Hata sitaki.
Hataki ukijumbe huyu. Wewe mwalimu wa vikoba?
Hata.
Basi huyu ndo dada Hawa mwenye baby face yake. Huyu ndo dada Hawa somo ama somo. Huyu ndo dada Hawa atakayewapa habari zenu nyie wachola tatu. Mama karibu.
Kwanza napenda niwasalimie. Assalamu alaikum. Na kwa upande wa pili, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa mimi nasema mimi kama somo mimi, kwa upande wangu watoto wa kike kuchora tattoo mimi siafiki. Kwa sababu sisi watoto wanawake tuna mambo mengi. Mtoto mwanamke unapochora tattoo ina maana kwenye dini yetu kwanza wewe huna udhu kabisa kabisa, mchafu.
Una udhu. Mchafu wewe.
Kwa sababu sisi tuna siku zetu maalum zile tukishatumika. Kwa upande wa watoto wa Kiislamu unatakiwa ukoge. Unakogaje mtoto wa kike wakati huna udhu? Tayari una tattoo. Tattoo ina maana ile haitoki, maji hayaingii juu ya tattoo yako. Kwa hiyo pale wewe sio msafi.
Ngozi ile tatu yako, yani tatu imeziba ngozi ya chini.
Yeah, ndo maana yake.
Vile vinyoleo vinakuwa vingi maji.
Kwa hiyo wewe pale tayari huna udhu.
Sawa?
Unaelewa? Ukija kwa kutana nao kibakuli muhogo mchungu pia, ukienda naye ukirudi unatakiwa ukoge.
Ndio.
Sasa ukikoga wakati huna udhu, unakoga nini? Ndipo wewe mara yo nimedondoka. Kilichokudondosha ukijua sema nimerogwa. Hujarogwa, mwili wako sio msafi.
Tomboka.
Na mtoto wa kike ukiwa na tattoo hadhi yako inashuka. Kwanza unaonekana kahaba, pili unaonekana malaya. Yaani wewe watu watakuta kila aina ya jina. Afu mwingine anakuchukulia wewe mwepesi. Tushakuwa na mitatu, chakala wote lile. Ushanielewa sijui. Kwa Kwa hiyo tuache kuweka matatu watoto wanawake. Na kama unajijua wewe mtoto wa Kiislamu basi kafute. Ili wanasema zinafutika.
Unafutaje sasa madawa wakati waongo bwana hao.
Zinafutika wanasema sijui wanafuta.
Nyeusi kuigeuza nyeupe dawa inawezekana bwana.
Oho, mimi ninakwambia sasa kama unatakiwa ufute ile, basi wewe futa ili kesho ukishatangulia mbele ya haki, watu wakikutia maji uwe umetakasika. Una matatu, unatua maji, unatakasika wapi mtoto mwanamke wakati tayari una matatu? Tatu ni uchafu kidini, we huu bado hujatakasika.
Ndio.
Ili utakasike mwili wako uwe kama wangu. Hata hizi kucha tunazotia sisi watoto wa Kiislamu haturuhusiwi.
Da hizo rangi.
Tunatia tu rangi hizi kwa ajili kama urembo, lakini unapokitia ukirudi toa hapo hapo. Mimi nimetia size zangu katika mambo yangu. Nikirudi na nani ile remove yangu mwenyewe nafuta, nimemaliza.
Unakuwa safi.
Nakuwa safi na udhu wangu na kila kitu.
Dahawa, ushawahi kupata mkwe mwenye matatu au mwanao yoyote alioa mwanamke mwenye tatu? Na begi kaeka pembeni.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, watoto wangu wananijua masharti yangu. Akija huyo Chino mwanamke mwenye tatuu anajua kabisa mama Bihawa hataki mke mwenye tatuu.
Sawa.
Akija huyo Tasha anajua kabisa mama yangu hataki mwanamke mwenye tatuu. Kwa hiyo wana yani huyo ndo ananielewa zaidi, maana kila siku namfunda.
Akija kibakuli
Kwa hiyo wanajua kabisa ukitaka kumfurahisha Bihawa mpeleke mchumba wa design gani, mke wa design gani.
mwenye nyama nyama nyingi.
Hata kama na nyama ndogo ndio umemtaka mwenyewe, hiyo basmati yako. Unaelewa? Na ukitaka mchele kitumbo pia kwako mwenyewe. Lakini sitaki matatu.
Acha nali.
Kwa sababu we mama ukiwa na matatu watoto utakaoniletea watakuwaje?
Mazonywa zonywa.
Na wao ukitia tatu wao utawakataza? Wakati wewe ndio umeanza.
Fasheni. Fasheni.
Fashion ziko nyingi, sisi watu wanawake unatia piko, hina nyekundu zile unapendeza, shuti mtu mwanamke ukitoka sasa hata kama mzee wewe unaonekana kijana.
Nenda dawa wewe. Umetia wanja leo.
Unatakiwa msafi msafi tu. Mimi kiasi nasema mwanamke unatakiwa msafi msafi. Usafi wako sio kwenye tatuu bwana. Mimi unaniona nilivyo leo. Msafi msafi.
Wanja nimeuona.
Ah, sina neno. Leo sina neno, niko bulbul leo. Ninakwenda kufanya kazi.
Umesimama kama mmoja.
Kusinga huko. Kwa hiyo natakiwa niwe mfano wa kwanza, mwari akiniangalia somo nikoje? Niko up to date. Mama wanne mimi mama wanne.
Nitapigiwa simu leo.
Lakini unaonaje?
Mama mmoja.
Basi mimi ni mama wanne, lakini niko up to date. Naambia kila siku matatu sio up to date. Wewe mwenyewe tu pendeza, tia mapiko yako, tia mahina yako. Unapendeza mtu mwanamke.
Sasa dada hawa hapo hapo nataka unaongezee. Kwa mfano, je, mtu akiandika tattoo jina la mpenzi wake shingoni au mkononi, kuna tatizo? Tunaweza tukamfanyia tu shingo au kitchen party?
Kwani ukimwandika kwenye mkono au kwenye shingo ndo mapenzi? Basi angekuwa hakuachi. Akikuacha utaandika ngapi? Utakuwa kama gazeti Abdalla, Asumani, Bakari, Josefu, Christopher, utaandika wangapi?
We mmoja tu.
Na mwingine pia utataka kumwandika, atakwambia mbona huyu umemwandika Zuberi? Na mimi niandike, utaambia Zuberi. Zuberi akiondoka atakuja Abdalla. Akija Abdalla utataka kumwandika. Akiondoka Abdalla utataka kuja Bigi. Hujamwandika Bigi.
Umemwandika.
Sasa utakuwa magazeti basi wewe.
Lakini mwilini yule
Utakuwa ubao kama utakuwa kama attendance ya mwalimu shule. Abdalla, Asumani, Bakari. Nini sasa?
mamangu. Hebu nataka utulimalizie hili afu kisha tutoke nje tuwasikize watu wa nje nao wanasemaje.
Sawa.
Unawashauri nini mabinti zako wewe somo hao wenye tattoo tattoo afu nataka tuwafanyie kitchen party ili waolewe?
Na washauri mimi wabadilike. Kama umechora ndio kisha kwa dhima yako na Mwenyezi Mungu. Hujachora basi usichore. Hata ukiingia pale biharusi umependeza na hina zako, tatuu huna, watu sasa mashallah biharusi unamuona. Lakini ukiingia pale biharusi na matatu kama gazeti la Uhuru, jamani nawe ukapwaga. Kahangaika siku hata bwana suka mpendea nini? Wageni waliko pia watakusema, huyu mbona hivi kajaa matatu jamani, huyu bwana harusi hakumuona. Wanatu siku hizi wanahangaika. Wanawake wameisha. Angalia hapo jamaa matatu huyu. Ana matatu mwili mzima wa nini sasa? Sasa wakwe zako pale ndio mwanetu kazidiwa. Wengine watasema sasa karogwa. So akili yake huwezi kuona mwanamke kama vile hadhi ya mwanamke matatu inashuka.
Alafu sasa nilichokuja kugundua sasa wenye tattoo siku za kitchen party zao, wewe wachunguze nyimbo zao wanazoingia nazo. Utakuta kabisa si uongo ni kweli, kazi ya Mungu haingiliwi.
Kweli. Kwa sababu alikuwa haamini kama atapata ndoa.
Ndio maana.
Alikuwa haamini kama ndoa ataipata.
Maana alivyoipata akasema ndo alhamdulillah, sijaamini mimi kama nimepata. Basi ndo anapoingia na mijimbo yake, dada, Mungu yuko wazi, mlango umefunguliwa, mimi nimeingia, yani ili mradi tu kwa sababu hakuitegemea ile ndoa.
Mlango wa Mungu wazi ndio. Mwenye mipango ya kweli ni Mola ingiliwi, mimi nachopewa sijali, na nikinyimwa istui.
Ndio. Ndio maana alikuwa haamini. Sasa yeye anaingia vile huku wakwe zake wanazidi kumsoma. Akifika nyumbani tena kama hawajaja, mwenzangu tumeenda kwenye mkwe wako ana matatu kama gazeti la Uhuru.
Na ndio wale sasa mwisho wa siku akikaa vibarazani, mtu kapita na dio lake, utasikia nyimbo Shetani na mama mkwe wake wanalia, Shetani na mama mkwe wake wanachezea misumari.
Yaani ninachokwambia kibakuli mdogo wangu, usije ukaniletea huyo wifi yangu ana tattoo, nitakutoa naye kuanzia pale kwenye ngazi mpaka barabarani. Utasema dahawa leo kama mwanariadha, usiniletee, maana siwataki hao watu.
Wenye tattoo shaumbuka mimi.
Siwataki. Ushanielewa?
Nimeumbuka.
Utaumbuka, utafanyaje, utajua mwenyewe, lakini mimi kwangu usimlete. Umenielewa sijui?
Na siko tusimanzese sana tattoo.
Ndo nakwambia usimlete kwangu. Sasa kama una wewe una mambo ya mjini, kwa sababu kaka, ikiwa wifi kachora tattoo, wewe hutochora.
Tip top. Maana yake sasa kule kwetu Manzese hizo kuchorana tattoo tena ilikuwa kama nyimbo za bolingo tena.
Ndo maana kule.
Huku Shamokole akapesa mbongo, huku tena mtu pesa.
Ndio nakwambia hivi, na maana akishachora wewe uchore. Atakushawishi uchore.
Mie kama nitajitahidi, nitajaribu.
Ujaribu nini na unataka kumuuzi wifi? Utachora, na ukichora ina maana Ijumaa wewe utakuwa huendi msikitini. Acha hizo swala zingine. Ukienda msikitini mashehe wanakuangalia na tattoo. Wapi umetia udhu wapi?
Hapo unachora tattoo yako moja shingoni pale picha la Godzilla limekaa.
Kwa hiyo ndio hivyo, tubadilike watoto wa kike. Kwa hiyo tubadilike watoto wa kike. Ikiwa hujachora basi usichore tena. Na ikiwa wewe umechora mtoto wa Kiislamu, mimi nashauri sana watoto wa Kiislamu, maana mimi ni Muislamu.
Na Wakristo pia washauri.
Ushanielewa? Wakristo wenzetu mazingira yao yanawaruhusu. Sisi tuna mambo ya kutia udhu, tuna mambo chungu mzima sie. Ushanielewa?
Na wale pale siku nalengea wakifika pale kuna kile kinani kibakuli kile wanaweka dole pale ta kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina, maji wanachovyeka. Washauri wote, washauri wote. Abdalla usimuite Dula, Abdalla Abdalla tu.
Basi mimi nasema hivi, nawashauri watoto wanawake wote, msichore tattoo.
Mashallah.
Na ikiwa umechora basi kaifatafutie njia yoyote uifute. Unasema nachelewa kuolewa, sababu kumbe ni wewe mwenyewe. Ushanielewa sijui? Sababu ni wewe mwenyewe. Tubadilike. Mimi kila siku nasemaga bwana, tubadilike. Tubadilike wadogo zangu, watoto wangu, ndugu zangu, tubadilike. Tattoo sio nzuri kwa mtoto mwanamke.
Haya, mimi tu nataka dada hawa rafiki zangu wapenzi wao wamewapenda. Kama ndugu yangu MC Ande Makopa, mkewe kamchola begani hapa, mashallah nakupenda Ande Makopa. Ndugu yangu alimsungi Kitambinoma, mzee wa Arusha, naye mke wake alimchola. Mzee wa Vijola yeye ndo katoa kali. Yeye mke wake akamchola, yeye akamchola tena. Hao wote ndugu zangu nakutajia na ushahidi ninao. Basi na mimi tena nijalie na mimi nikamcholewa kwangu, tena naenda kumtia sura yake hapa usoni tu na tu face.
Kwangu usije.
Sasa kule mimi nikija na mimi najifanya kama yule mjamaa anavaa socks langu, unaona macho tu. Ya.
Basi sawa. Utakuwa umefanya maana. Ila sasa kwenye unanificha mie Mungu.
Sasa ni nikificha hivi si hata atakuwa nioni. Basi wapenzi watazamaji wetu popo mtaani, nilikuwa na kipenzi chenu Dahawa, somo la masomo, Mama Samfudi, baby face mama. Ndio hivyo sasa, ndo tunamalizia hapa. Hebu twendeni tukawasikilize. Kuna mtu mmoja hivi anaitwa Mzee Chaku, naye akaongea mawili matatu, naye akandamizie pale. Aeke neno lake pale.
Maoni yako.
Akisheka neno lake bwana, tunarudi zetu kwa Zalamu.
Kuna neno goma letu la Uswazi kama kawaida.
Kama kawaida goma letu.
Hapo tu, yani kwenye goma la Uswazi ndio wanapomalizaga.
Kwa mjomba.
Hakuna ulisi.
Kwa mjomba hakuna ulisi.
Kweli Mzalamu anakuambia kwa mjomba hakuna ulisi.
Kwa mjomba hakuna ulisi. Kwa hiyo ina maana hata zile 2000 unazotupa anatupa tu.
Wamekupa tu, lakini usiseme leo mjomba kadedi, oh na mimi shakita mjomba. Wewe kibakuli kwa mjomba huna ulisi.
We mjomba wangu we Chichi Michael. Na we Benedict Michael. Nyinyi mimi mna ulisi wenu nyie watoto nyie. Kwa mjomba ulisi upo.
Hapo nalazimisha wewe. Hapo nalazimisha wewe.
Basi jamani, twendeni tukaongee na Mzee Chaku. Tukitoka na Mzee Chaku pale tunaenda katika goma la Uswazi. Mpiga picha wetu William Mpangala, Big Willy, Represida Ena Nomele dadawa.
Sisi tunawapenda wote, na hii ndio Popo Mtaani. Ulikuwepo na mimi Kibakuli Mogo Mchungwa ni Samboy wa Manyani, ulikuwepo na Somo Watali, Somo Classic, Somo wa 5G, so za Yanga na Simba. Ni wewe Somo wa 5G. Dahawa.
Sina neno.
Dawa mwenye nyota zake, ana nyota ya usiku, ana nyota ya mchana, ana nyota ya asubuhi, ana nyota ya alfajiri. Nyota zote tumekupa wewe.
Sina neno.
Haya basi, waambie baadaye.
Tukutane tena Jumamosi
Jumamosi saa 3:30, marudio Jumapili saa 4 kamili asubuhi.
saa 3:30 mio, Jumapili saa 4 kamili asubuhi. Haina kumbwera hiyo.
Haina kumbambamba hiyo. Wapenzi watazamaji wetu wa Popo Mtaani, tunaendelea pale tulipoishia na dada hawa. Manake mada yetu kubwa ilikuwa kwamba mwanamke mwenye matatu ni ruhusa kufanyiwa kitchen party au ni ruhusa vile vile kuwa mkweo. Sijui umeelewa vizuri? Manake watu wanaweza kusema, oh, kwa nini umesema wanawake hujasema wanaume? Wanaume ndio washazoea, ndio hali yao. Manake mwanaume mwingine tena jicho la matatu mpaka usoni, mwana anashindana na Mwenyezi Mungu, wewe umenipa baby face, basi mimi najifanya gorilla killers, nyani. Lakini so mimi and some boy. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo mzee Chaku, mimi nataka utuambie mwanamke aliyechorwa tattoo. Sijui umeelewa? Mwanamke aliyechorwa tattoo anafaa kufanyiwa kitchen party na kuwa mke wa mtu?
Tattoo inahesabika katika hii misingi ya Kiafrika. Tattoo kwa mtoto wa Kiafrika hususan mwanamke, tattoo ni uhuni.
Uhuni.
Mimi kama mzazi umeniletea mkwe wangu, labda ndo unakuja kunitambulisha mkwe wangu, nikimuona ana tattoo tu katika sehemu yoyote ya mwili wake, huyo mimi nahesabu hafai kuwa mke.
Kwa nini hafai kuwa mke?
Kwa sababu kama ambavyo nimekwambia awali, tattoo inaonekana kama uhuni kwa mtoto wa kike. Mtoto wa kike anatakiwa ajipambe kweli, lakini yako mapambo ya mtoto wa kike, nywele zake za asili anazo, azitengeze nywele zake za asili kama vile inavyotakiwa, azipake mafuta, yako mafuta ya nazi.
Singa singa wewe mzee baba.
Na kwa kina mama au hususan mtoto wa kike labda anapokuwa anakaribia kuolewa, kuna vitu anapakwa mwilini mwake kwa ajili ya kuondoa takataka zile za mwili wake.
Ndio.
Kuna unga, kuna msio, vyote hivi anapakwa mtoto wa kike.
Rudia hapo.
Msio, nikizungumza msio, watu wa pwani wanakuwa wanalijua sana hili msingo huo.
Msio. Wanalijua. Msingo huo.
Sio tattoo hiyo.
Na lile tu ila nazi lile.
Subiri basi kwanza, usio na haraka.
Haya tuendelee baba, tuendelee.
Msio, mafuta ya nazi anakuwa anatumika kumwandaa mtoto wa kike kwa umri huu tena.
Baba fundi wewe. Baba umemaliza.
Hapa nimebakisha kufa tu. Ndio nilichokibakisha.
Bado. Usipo kamfundisha na bigi.
Ndio nilichokibakisha. Kwa hiyo maandalizi haya ya mtoto wa kike kuolewa hayamtaki yeye ajichore tattoo ili apendwe. Hayamtaki yeye achore tattoo ili mwanaume amuone mzuri sana. Hataki yeye achore tattoo ili aweze kuolewa. Mwanamke anatakiwa ajipambe ndani kwa mume wake. Pale anapokuwa amefika. Yale ndo mapambo ya mwanamke, kwa sababu hawa wapo kwa ajili yetu sisi.
Lakini hata yule mwenye matatu naye anaweza kupokea kwa bashasha, kwa hekima, kwa adabu, kwa busara. Anajua kabisa huyu bwana ndo anakuja. Sijui umeelewa? Na nyinyi wengine huruka zenu automatically zipo kwamba mnapenda tattoo. Uongo dhambi. Mimi ubovu wangu tattoo. Ila nina tattoo sehemu zangu. Tattoo mimi nikiona ile ya kwenye nyonga, ninavurugika. Ninavurugika, mtu anaweza nikampa hata kipindi cha Popo Mtaani nikamwambia shika mali yako, kapigane nacho. Lakini tattoo sasa unakuta mtu tena tattoo kaeka shingoni humu anataka kujinyonga, tattoo tena kaeka nani mikononi humu, picha ya nyoka, mipanga sha humu.
Amechora picha ya nyoka.
Sasa unaweza kumuuliza dada, hizo tattoo mapanga sha kwenye mashavu, kwenye mapaji ya uso, unaenda kupiga na mieleka au ndo ulivyotumwa? Wengine sasa humu miguuni ndo kumechafuka, usiseme kama mtu kavaa socks vile, kumbe tattoo hizo. Sijui umeelewa vizuri. Mimi nishakutana na mtu kachora tattoo mpaka kwenye ulimi.
Hawezi kufanya maamuzi bila kuwashirikisha wazazi, kama ulivyozungumza familia, kwamba nataka kuoa ama nataka kuolewa. Wazazi kama wazazi watamueleza 1, 2, 3 ili uoe hivi hivi hivi.
Tatu. Hivi hivi ndio.
Tumeambiwa kwanza tuangalie mwanamke mzuri, tuangalie familia yenye dini, tuangalie uwezo.
Naam. Mashallah.
Kwa hiyo hata mwanamke naye kuna vipengele vyake ambavyo ametakiwa avifanye ama vifanyike kabla hajaolewa.
Ndio.
Lakini si kuchora tattoo. Vitabu vyote vya dini vinakataa hivyo kwamba mwanamke ajichore tattoo ndio aolewe. Hilo halipo.
Sasa shehe, ndugu yangu, baba yangu, mzee Chaku, swaiba yangu, kipenzi changu, mkwe wangu, wengine tatuu hawazichori tu ili mradi amezichora. Wengine tatuu ni vitu ambavyo vipo katika nafsi zao.
Kwamba nikijichora tattoo mimi napendeza, nikijichora tattoo mimi navutia. Huyu mtu mimi nitamkataza vipi wakati hata sisi wengine akina baba tattoo ndo vitu tunavyovipenda kwa akina mama?
Kibakuli, nadhani unataka kuziba jua kwa ungo. Kila mmoja ana maono yake.
Kweli.
Nadhani mmefunga safari kutoka Channel 10 huko mpaka mmefika huku kwetu Kongowe, mbali sana.
Mbali.
Kila mmoja ana maoni yake. Mimi maoni yangu kwamba mtoto wa kike aliyechora tattoo
Ndio.
si mke mwema, hafai. Maoni yangu mimi.
Maoni yako wewe.
Mwingine atakwambia huyo ndio mzuri,
Kama mimi nasema huyo ndo mzuri.
kwa sababu ndio ugonjwa wako, umeshasema ndio ugonjwa wako mkubwa. Lakini mimi kama mimi, katika misingi yetu na tamaduni zetu za Kiafrika, hususan za Kitanzania, ngozi nyeusi, mtoto wa kike kuwa amechora tattoo si bora kuwa naye kwenye jamii.
Si jambo la kiungwana katika familia zetu za kijamii. Tunaongea tu hapa tulifurahishe baraza, lakini tukirudi katika tafsiri ya kiukweli, ana hekima huyo mwanamke.
Ana?
Hekima hana.
Kwa sababu gani unasema?
Ana adabu.
Kwa vipi?
Ehe. Umeichora tattoo ya kiunoni. Kwenye kumsalimia baba mkwe, bahati mbaya ile nguo ikapanda, akaiona. Umemtamanisha baba mkwe, hujamtamanisha?
Inawezekana tattoo isimtamanishe. Lakini kama tulivyoambiwa, robo tatu ya mwili wa mwanamke ni uchi. Kwa mujibu wa vitabu vya dini vilivyo.
Sadakta?
Robo tatu ya mwili wa mwanamke ni uchi.
Marhaba.
Mwanamke anatakiwa ajihifadhi. Kwa hiyo yale mengine hatakiwi mtu mwingine kuyaona zaidi ya mumewe ndani.
Ajistiri.
Na ndio maana nikasema mwanamke ambaye amejichora tattoo yupo kwenye misingi ya uhuni katika jamii ya Kitanzania.
Ndio. Jamii. Ushauri wako sasa, tumalize kipindi chetu kwa wawake na dada zetu wanaochora mapambo yao ya tattoo. Ina ruksa. Ina ruksa hiyo haijakataliwa, ina sehemu yoyote. Sasa sisi wanaume kupaka ina ruksa.
Na sio hina tu. Tumetakiwa tujipake hata wanja. Sisi wanaume tumetakiwa tujipake wanja siku za Ijumaa, lakini pia kidole cha mwisho tunaruhusiwa kupaka hina.
Suna. Sasa uwanja upake bigiwili na lile jicho.
Itakuwa popo kweli. Yaani popo mtaani kweli.
Tumalize sasa, tumalize.
Sasa.